Iliyopita tarehe 1. Kwa kweli tumemwona Mungu akitembea pamoja nasi kwa wiki nzima hii, akisema nasi kwa jinsi alivyopenda yeye mwenyewe. Naamini wale ambao wameweza kupata neema hiyo ya kufika na kusikiliza hukutoka bure. Na mimi ninachukua nafasi hii kwanza kushukuru mhutubu wetu jinsi ambavyo Mungu amemtumia kwa siku zote hizi. Alichosema na sisi sio cha kwake, ni kile Mungu alichokuwa ameweka ndani yake. Na ndio maana siku ile kama si ya pili, ya tatu, nilisimama nikasema hii semina ni kwa ajili yangu. Na nikasema ikiwezekana kila mmoja aone kwamba ilikuwa ya nani? Ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna kitu ambacho na mimi nilipata kikanijenga, kikaniimarisha. Kwa maneno mengine, mimi nilimuona Mungu live. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kupitia semina hii nimeendelea kulala usingizi. Sio wa kiroho lakini napata usingizi kwa maana niko kwa Yesu. Kuna vimavazi mavazi unakuta hata huko umevalishwa valishwa, alafu unaona Yesu anaviondoa anavikungutia huko. Unamwambia Bwana Yesu nashukuru. Naambia Yesu nashukuru maana umeamua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe umebaki na yale mavazi ambayo umeazimwa, una hasara. Kama hukupenda kuvua au kuvuliwa, uendelea kuvaa, yatakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yetu Swai, tunashukuru sana. Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukutunza, uendelee kuwa baraka na mahali pengine pia. Lakini pia tuwashukuru ninyi kwamba semina hii ilipotangazwa mlichukua hatua ya kuiombea, lakini mkaonyesha utayari wa kufika. Angaliweza kuwa mhutubu hapa hakuna watu, lakini Mungu akawawezesha ninyi, akawapa namna ya kuweza kufika na kutulia na kusikiliza. Bwana wabariki sana. Lakini kuna watu mbalimbali ambao na wao wameshiriki kuwezesha semina hii. Kwanza kabisa akiwepo mchungaji kiongozi, Mchungaji Grayson Munisi. Na kwingine bwana, mwambia mchungaji habari ya semina, semina ya nini, mmekosa nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona mlango unafunguliwa, unamshukuru nani? Na ndio maana mimi hata nikisimama hapa sina kitu kingine cha kusema. Neno la kufunga semina hii au la kuahirisha, tumshukuru Mungu kwa yote aliyotutendea. Shukrani yetu kwa nani? Na hata kama utakafika wakati ule wa kutoa sadaka, usipoona sababu ya kumshukuru Mungu, kwanza kwa moyo wako, lakini pia kwa sadaka yako utakayoachilia mbele za Bwana, maana yake unatafuta ugomvi na Mungu. Usitafute ugomvi na nani? Na Mungu hawezi kukutunza jamani. Mungu alivyotutunza namna hii, Mungu ametutunza eti. Hebu jitazame jamani, hujatunzika kweli wewe? Sasa kama Mungu amekutunza, si anasema mshukuru Bwana kwa kila jambo? Hey, hata hilo la kutunzwa tu una sababu ya kumshukuru nani? Tumshukuru Mungu wapendwa. Tutoe shukrani zetu kwa Mungu tukitanguliza mioyo yetu, lakini pia kumwambia asante.